Upepo wa Santa Ana umeendelea kulitesa eneo la California jijini Los Angeles baada ya kuchangia kusambaza moto ambao awali ulionekana kudhibitiwa na maofisa wa zimamoto jijini humo. Moto huo uliolipuka na kuteketeza zaidi ya ekari 40,000 za misitu na makazi umesababisha vifo vya watu takriban 27, huku wengine kadhaa wakiwa hawajulikani walipo na shughuli ya kuwatafuta bado inaendelea. Moto mwingine mpya umeibuka jimbo la San Diego, japo CNN imeripoti kuwa maofisa wa zimamoto jimboni humo wanaendelea kupambana kuudhibiti kipindi hiki ambacho umeshateketeza takriban ekari 80. Taarifa za idara ya zimamoto jimboni humo zinadai kuwa asilimia 10 ya moto huo imeshadhibitiwa na maofisa hao ambao wanaendelea na kazi usiku na mchana bila kukoma. Kwa mujibu wa idara hiyo, moto wa Pala ulidhibitiwa ukiwa umeshateketeza takriban ekari 17 na tayari amri ya raia kuondolewa eneo hilo ilikuwa imetolewa ili kutosababisha madhara kwa raia. Wakati huo, moto mwingine wa nyika uliibuka eneo la Griffith jijini Los Angeles siku ya Jumatatu na kudhibitiwa kabla ya kusambaa huku ukiwa haujasababisha madhara yoyote kwenye miundombinu ya eneo hilo. Moto mwingine mdogo uliibuka eneo la vilima vya Granada na Tujunga jijini Los Angeles na kudhibitiwa kabla ya kufika eneo la makazi ya watu, kwa mujibu wa mkuu wa zimamoto jijini Los Angeles, Christine Crowley. Kwa mujibu wa Crowley, moto wa nyika ulioibuka eneo la Palisades, jimbo la Los Angeles, umeshateketeza takriban ekari 23,713 na umeshadhibitiwa kwa asilimia 63, huku moto wa Eaton ukiteketeza ekari 14,021 na umedhibitiwa kwa asilimia 89 kufikia jana Jumanne. Tangu kuanza kwa upepo huo wa Santa Ana, moto wa nyika umekuwa ukiibuka kila mahali jijini humo, huku upepo huo ukibadili kasi yake na kupuliza kwa kasi ya kilomita 74 kwa saa, jambo linalotishia kuibuka kwa moto mwingine wa nyika maeneo mengine ya jiji hilo. Eneo la vilima vya Seal, jimbo la San Diego, lilishuhudia upepo mkali unaopuliza kwa kasi ya kilomita 102 kwa saa, na mamlaka ya usimamizi wa misitu ilitoa tahadhari eneo hilo kuwa huenda likakumbwa na moto wa nyika wakati wowote. Upepo huo wa Santa Ana unatarajiwa kupungua kwa kasi yake Jumanne ya wiki ijayo, huku idara hiyo ikionya kuwa katika kipindi chote cha wiki hii mambo yanaweza kubadilika wakati wowote, hivyo wananchi wawe tayari kukabiliana nao. Ofisi ya kitengo cha afya jijini Los Angeles nayo imeendelea kutoa tahadhari juu ya uwepo wa majivu na vumbi linaloweza kubeba vimelea vya magonjwa na kuwataka wananchi kuvaa barakoa wakati wote wanapokuwa eneo lililoteketezwa na moto huo. CNN imeripoti kuwa maofisa wa zimamoto wamerejeshwa tena eneo la Los Angeles kwa lengo la kukabiliana na moto wa nyika ulioibuka maeneo mengine ambayo yalikuwa hayajaathiriwa na moto huo ili kupunguza athari dhidi ya binadamu. Nanukuu, kitengo cha zimamoto Los Angeles tayari kimesambaza vifaa hitajika maeneo yote yenye dalili za kuibuka moto huu ili kupunguza hatari ya maeneo kuendelea kuteketea, alisema Crowley, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Crowley, maofisa wake pia wamesogea hadi eneo la kusini mwa California tayari kwa ajili ya kukabiliana na hatari ya aina yoyote ya moto utakaoibuka katika eneo hilo. Kwa upande wake, msimamizi msaidizi wa idara ya polisi Los Angeles, Dominic Choi, amesema tayari upekuzi umekamilika eneo la Palisades na kuwatafuta waliohofiwa kuungua katika eneo hilo, huku ukaguzi ukiendelea maeneo mengine kuwasaka waathiriwa wa moto huo. Amesema polisi pia imetenga eneo maalum la makazi kwa ajili ya waathiriwa wa moto wa Palisades, huku wanaohitaji kurejea kwenye makazi yao wakisaidiwa kuyafikia na kuyatambua kwa urahisi. Namnukuu, maofisa wetu wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kila mwathiriwa anafika yalipokuwa makazi yake na kupatiwa msaada hitajika kwa muda, alisema Choi, mwisho wa kunukuu. Wakazi wa Palisades wanaotaka kurejea kwenye makazi yao wanapewa sharti la kuonyesha utambulisho wa makazi hayo, kuvaa barakoa aina ya N95 na miwani ili kujiweka salama wanapopita eneo lililoteketezwa na moto huo. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amesema anatarajia kutembelea eneo la Los Angeles ambako liliathiriwa na moto huo siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuwapa pole na kuwajulia hali waathiriwa wa moto huo. Nanukuu, ningependa kutuma salamu za pole kwa wapendwa wetu walioathiriwa na moto huo wa nyika eneo lote la California, alisema Trump, ambaye alikuwa mkosoaji mkuu wa namna uongozi wa Joe Biden ulivyoshughulikia janga hilo. Awali Trump alisema kuwa hajazungumza chochote na uongozi wa California wala kiongozi wa eneo hilo, Gavana Gavin Newsom, tangu kulipuka kwa moto huo. Hata hivyo, aliyekuwa makamu wa rais Kamala Harris alisafiri hadi eneo ulipotokea moto huo na kutoa pole kwa waathiriwa wote na kutembelea vituo vya kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula.
Harris, mbali na kuwa makamu wa rais wakati wa uongozi wa Biden, aliwahi kuishi na kuongoza kama seneta wa jimbo la California kabla ya kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa Marekani na kisha kuwa makamu wa rais katika uongozi huo wa Joe Biden. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na sakata la moto huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.